Habari, karibu tena YozeeTV. Kama utakuwa unanitazama kwa mara ya kwanza, hizi ni video za mfuatano ama mfululizo kwa matumizi ya XAMPP pamoja na interaction ya database ambayo ni MySQL. Video iliyoisha, video namba 3, tuliangalia namna kuconnect database, na video hii, video namba 4, tunakwenda kuangalia namna ya kuinsert data zetu kwenye database MySQL. Tufuatane moja kwa moja. Kwenye video iliyoisha tulikuwa na faili mbili, tulikuwa na LDB connection ambalo ni ile hapa tuliopo, tuliangalia alternative mbili, lakini pia tulikuwa na faili la index ambapo tulitumia kwenye kubrowse. Kwa hiyo nitatumia faili hili la index.php kuandika form yangu ambayo tutatumia kuinsert data zetu kwenye database pamoja na script nyingine za kuinsert database nitaziweka katika faili hili. Tutumie mafaili mawili. Okay, tutaanza. Then kodi yetu itakuwa hapa, nafikiri imekamilika. Simple tu, sio so complex. Hapa fomu utatumia yoyote ya kawaida kulingana na huko utakuwa umeandika ipi. Hapa method nimetumia post, ni sijatumia get sababu nataka taarifa zangu ziende moja kwa moja kule kwenye database, lakini ukitumia hapa get, taarifa zile unazokuwa una post utaziona kwenye URL ya browser yako. Alafu na validation hapa itakuwa ina check if username kama itakuwa sio empty, the same to email and to password, basi ita insert data zetu kwenye nini, kwenye hizi field ambazo kule tumeziweka kwenye form. Alafu then hapa itakuja kutoa output kama ime success au imefeli, itatoa hii hapa, itatuletea error. Kadhalika kama nimeweka else condition, hii else condition ambayo inachukua hii ya nje, ambapo ita kama tujajaza hizi detail hizi username, email na password, itatuambia tufanyeje, to fail. Sasa twende tutesti. Cha kwanza hakikisha database yetu ipo hapa, database table user flash.
Haina chochote. Haya, nitakuja hapa, nitacopy path, alafu then nitakuja kwenye browser, nitaandika localhost slash, alafu then nitaipaste. Tafuta hii hapo, unaweza ukaandika tu hata kwa herufi ndogo, hamna shida hiyo neno localhost, then itakuwa imeonekana hapa add user ni heading 2, username, email, password na save. Then to test shum user, then email nitaweka hizi zinazotokea, password 123. Hapa inaonyesha hapa sababu tumetumia name, kule tumetumia password. Haya, nikisave, umeona data inserted successful, na moja kwa moja hapa kwenye URL hakuna taarifa yoyote inaonekana. Hiyo kwenye database tuangalie. Yes, hizi hapa zimeingia kwenye database. Kwa hiyo tumefanikiwa. Sasa tujaribu kwa kufill, kusend data ama kusave data bila kufill, tuone kama italeta ile hello message. Hapa tutajaza chochote pote, alafu then kupiga okay, manake imesema please fill all the field. Kwa hiyo inarudi kwenye hii text hapa, kwa hiyo imekubali. Kwa hiyo hapo condition ambayo itaturuhusu mpaka kufill data zetu, then ndio tutaweza kuzisubmit. Sasa twende nikuonyesha haraka haraka ukiwa umetumia method get. Futa hapa, then niandike get, copy, paste. Nafikiri nimepaste pote. Alafu sasa twende tujaze detail, jaza username, email, password 123, alafu then ni save. Umeona kilichofanyika hapa, maanake baada ya kusend username ni kwa ile username tuliojaza, email yapo pamoja na password. Kwa njia hii ya get inakuwa sio salama sana kwa case sensitive. Kwa hiyo post, method post ni nzuri zaidi ukilinganisha na hiyo. Asante kwa kuwa nami, usiache pia kunifuatilia katika video inayokuja, tutakwenda kuangalia changing MySQL username and password. Pia usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na upload video yoyote mpya.